Najua unayoyapitia kwa sasa sio rahisi hata kidogo. Ni kweli kwenye maisha kuna wakati huja na changamoto ambazo zinaonekana ni kubwa kuliko hata nguvu ulizonazo, lakini nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, wala usikate tamaa. Kumbuka, dhoruba hata iwe kubwa kiasi gani, ila huwa inafunika anga kwa muda tu na wala huwa haikai milele. Hivyo ndivyo ilivyo changamoto zako kwa sasa, ni za muda mfupi tu, na mwisho wake ni kuhakikishie kwa imani utapata ushindi mkubwa. Na kila maumivu unayopitia kwa sasa yanakufundisha kitu, yanakujenga, yanakufanya unakuwa imara zaidi ya jana. Mara nyingi barabara ya mafanikio na furaha hupita kwenye mabonde ya machozi, lakini mwisho wa siku huinua roho ya kukuletea ushuhuda. Na hili ni kuhakikishia mtu wa Mungu, hauko peke yako. Kuna watu wanakupenda na zaidi ya yote Mungu yuko upande wako. Ameahidi kwamba hatakuacha wala kukutupa kwenye kipindi chote kigumu unachopitia. Kumbuka kwamba ndani ya udhaifu wako nguvu yake hukamilika maradufu. Endelea kushikilia imani, endelea kutembea hata kama hatua zako ni ndogo sana. Kumbuka kila kunapokucha ni nafasi ya kuanza upya. Usikubali kabisa magumu ya leo yazuie kuliona tumaini lako la kesho. Umeumbwa kwa ajili ya mambo makubwa na maisha yako yana thamani ya kipekee sana. Ndugu yangu, jipe moyo, simama tena, usonge mbele. Kesho yako ni nzuri kuliko haya unayoyawaza kwa sasa.